Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, karibu sana katika Sabato hii ya leo. Sabato hii ya leo ni kukaribisha sana kwa program za shule ya Sabato. Programu hizi zinawasilishwa kwetu na kwaya ya vijana Amani, kwaya ya vijana kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sinza. Kwa kuanza programu za Sabato hii ya leo, ni mwalike kwenu dada Namini Mangi kwa ajili ya kutupatia fungu kuu, fungu la kukariri. Lakini vile vile mara tu baada ya fungu la kukariri nitamleta kwenu dada Flora Mangi kwa ajili ya kutupatia ombi la ufunguzi.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 19 hadi 20, linasema: tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo mule mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu Kristo kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba unayeketi mahali pasiri juu mbinguni, tunasema asante kwa upendo wako na ulinzi wako mwema kwetu. Umekuwa nasi tangu juma zima mpaka masaa haya ya Sabato, jina lako lipewe sifa. Mungu wa mbinguni, tusamee dhambi zetu ili maombi yetu na dua zetu zikapate kibali machoni pako. Mungu wa mbinguni, tunakusihi ukapate kuwa nasi katika vipindi hivi vya shule ya Sabato mwanzo mpaka mwisho, tukaliinua na kulihimidi jina lako. Mungu wa mbinguni, tunakusihi ukaweze kuwabariki wagonjwa ambao wako mahospitalini, wengine wapo majumbani. Tunakusihi kupitia Sabato hii wakapate kupona na jina lako likainuliwe. Asante Baba kwa sababu utakuwa nasi na vipindi vinavyoendelea tunaviweka mikononi mwako, ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu, amina.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, hivi sasa tunakwenda kubarikiwa na wimbo Njoni Tumwimbie Bwana, Tumfanyie Shangwe Kuu. Kwaya ya Vijana Amani, karibuni sana kwa kutubariki kwa wimbo.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe kuu, tuje mbele zake kwa shukurani. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe kuu, tuje mbele zake kwa shukurani. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Bwana ni Mungu mkuu na mfalme
Ama hakika unaendelea kubarikiwa kwa mfululizo wa programu hizi za shule ya Sabato leo hii, na tunakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo kanisa la Mungu linajengwa na familia zetu, na kupitia familia hizi ndipo ambapo tunategemea uinjilisti uweze kukua na kuleta manufaa mazuri kwa kanisa la Mungu. Na sasa nimkaribishe Kaka Christopher Zege kwa ajili ya kutubariki kwa somo la ukuzaji. Kaka Christopher Zege, karibu sana kwa somo la ukuzaji.
Ni uinjilisti wa kanisa la nyumbani, somo la tarehe 12 mwezi wa pili 2022 limeandaliwa na mchungaji Sadekiel Shehemba ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Sabato na huduma binafsi katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Anaanza kwa kusema, kanisa ni mkusanyiko wa familia mbalimbali ambazo zinapaswa kuwa makanisa ya nyumbani. Maisha ya kila siku ya familia hizo yanapaswa kuakisi mtindo mzima wa maisha yao. Majirani, ndugu, jamaa, wageni waingiao kutoka ndani wanapaswa kujifunza mwenendo na maisha mazima ambayo yatakuwa yakiwavuta kwa Kristo. Mwenendo wa familia hizo unashauriwa kuwa ni mwenendo mzuri ambao kwa ujumla wake itakuwa ni hubiri tosha kwa ajili ya hao watu. Itakuwa ni jambo la kushangaza sana kuona familia hizo zinaishi maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu, yani maisha ambayo sio hubiri. Kwa namna nyingine, hizo familia zinaweza zikafanyika au zikaonekana kuwa kama laana katika ulimwengu huu na sio mbaraka. Na kulingana na utume ambao tumepewa kama kanisa katika Mathayo 28 fungu la 19 mpaka 20, tumeagizwa kuenenda ulimwenguni na kuhubiri Injili, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake Yesu Kristo. Kwa kuzingatia mustakabali mzima wa hili fungu, familia zinahimizwa kuishi maisha ambayo yatamwakisi Yesu kwa ajili ya kufanya hubiri la makini sana katika familia zinazowazunguka, lakini pia kwa ajili ya wageni wanaoingia na kutoka katika familia zao. Mwandishi anasisitiza kwamba maisha hayo na familia hizo zitakuwa ni imara sana kwa ajili ya ukuaji wa kanisa, haswa katika kizazi cha leo. Vile vile ameweka point kadhaa hapa kwamba familia hizi zikifanya vile Biblia inaelekeza, basi familia itakuwa katika namna hii, kwamba kanisa litaongezeka kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Yaani kanisa litakuwa kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Kanisa litakuwa na umoja wa kipekee, sio umoja tu ambao tunaweza kuwa tunauzungumzia kwa njia ya mdomo, lakini pia umoja ambao unaonekana kwa vitendo. Familia zingebarikiwa na kubariki wengine ndani ya nje ya kanisa, hiyo inajulikana. Lakini pia matatizo mengi katika jamii yangetatuliwa kwa urahisi sana, ukizingatia kwamba mfumo mzima wa maisha ndio tafsiri sahihi ya kipi tunacho au unachokiamini na kukiabudu wewe au wewe kama familia. Yesu angetunza na kulinda familia za watu wake kama alivyoahidi, kama ilivyokuwa ahadi yake kwamba kama tukiutafuta uso wake na mengine atatuzidishia. Vivyo hivyo kwa hizi familia, tukiishi maisha ya kumpendeza Yesu, atakuwa ni mlinzi wa familia zetu, lakini atakuwa mlinzi wa kila kitu tutakachokuwa tunakifanya katika familia zetu. Lakini vile vile hata ambao hawajajiunga na kanisa wangeliheshimu na kuliogopa kanisa la Mungu. Hiyo inajulikana. Matendo yetu yanaweza likawa ni udhihirisho tosha ya watu wa nje namna gani walichukulia kanisa la leo. Familia hizi za uinjilisti zinapokusanyika yani makanisani na nyumbani, zinaunda familia kubwa ya kanisa linaloelekeza utume wa Mathayo 28:19 mpaka 20 kama nilivyotangulia kusema kwa vitendo. Kwa kufanya hivyo kanisa litakuwa na afya na halitakuwa na malumbano na mahusiano ambayo hudhoofisha waumini na kufanya kazi ya Mungu kuwa ngumu. Mwandishi anamalizia kwa kusema Mungu anamtaka kila mmoja katika familia kuishi maisha yanayohubiri kwa maneno na vitendo, ili zijiandae na kuandaa wengine kumlaki atakaporudi kwa mara ya pili. Maana muda tulio nao ni mfupi sana, nasi tumekaribia sana nyumbani. Mungu awabariki sana.
Hivi sasa tunakwenda kubarikiwa kwa wimbo maalum kutoka kwa kwaya ya vijana, kwaya ya Amani, ambapo tunakwenda kubarikiwa kwa wimbo katika maisha yetu ya kila siku Tunamhitaji Bwana atuongoze. Kwaya ya vijana, kwaya ya Amani, karibuni sana kwa kutubariki kwa wimbo mzuri kabisa, Bwana atuongoze katika maisha yetu.
Kama maji ya mto
Karibu katika somo la utume, somo linalomhusu binti moja aliyekuwa anaitwa Tina Alves. Somo linatoka katika nchi ya Timori Mashariki. Tina alikuwa ni mwanamke wa mwanaume mmoja. Familia yao ilikuwa ina watoto wanne. Hali ya uchumi ya familia hii ilikuwa ni ngumu, kwa maana ya kipato hakikuwa kizuri. Kipato kilikuwa hakitoshelezi mahitaji ya familia. Lakini kwa sababu hiyo maisha waliweza kuyamudu hadi pale tu walipompeleka mtoto wao wa kwanza katika shule za bweni. Timori Mashariki haikuwa na shule za sekondari za Kiadventista, hivyo ililazimika kumpeleka mbali. Hapo ndipo hali ya maisha ya kiuchumi yalibadilika ya familia hii, ilikuwa ni mbaya zaidi. Tina aliamua kuomba kazi katika nchi ya Australia, kwenda kufanya kazi katika mashamba, kazi ya kuvuna matunda. Unajua nini ambacho kilijiri? Kaa tayari umsikilize dada Ana kwa ajili ya kipengele kinachofuata.
Mnamo juma la kwanza, Tina mwajiriwa aliweza kuambia waajiri wake ya kwamba watakaoweza kufanya kazi siku ya Jumamosi watalipwa posho mara mbili. Tina ilimuia vigumu kwa sababu alikuwa ni Mwadventista Msabato. Wenzake waliweza kwenda shambani na kuvuna matunda, lakini Tina alibaki chumbani na kumwabudu Mungu wake. Miezi miwili baadaye, Tina alikuwa akiabudu chumbani mwake. Na baada ya hapo aliamua, ndipo Sabato moja aliamua kwenda kutafuta kanisa la Adventista wa Sabato katika nchi ya Australia. Alipokuwa njiani, mazingira yalimuia vigumu kwa sababu hakuwa amezoea nchi ile na aliweza kupotea. Aliamua kurudi shambani alipokuwa ameajiriwa kwa sababu alipotea, na wakati anarudi takriban masaa mawili aliweza kumwona mtu mmoja akifagia uwanja wake. Alimsalimia na baada ya salamu alimuuliza, "Je, waweza kunisaidia? Kituo cha mabasi kiko mahali gani?" Mtu yule aliweza kumuuliza, "Unatoka wapi na unakwenda wapi?" Alimwambia, mimi ni mtu mimi natokea katika nchi ya Timor Mashariki na ni shauku yangu kutafuta kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndipo mtu yule aliweza kumwambia, mimi si Msabato na mke wangu ni Mwadventista Msabato. Leo haendi kanisani, lakini nitakusaidia kwenda nitakupeleka kwa majirani wenzetu uweze kwenda nao kanisani. Tina alifurahi kuunganishwa na majirani wale, na walipofika kanisani Tina alikaribishwa kwa furaha kuu na alipewa chakula, alipewa mavazi na alipewa na vitu vya jikoni. Ilipofika jioni, Tina alirejea nyumbani na vitu na zawadi tele. Rafiki zake waliweza kumwonea wivu kwa sababu alikuwa kila Jumamosi ilipokuwa ikifika akienda kanisani na kurejea nyumbani alirudi na zawadi tele. Sabato ya mwisho katika nchi ya Australia, Tina alienda kanisani na cha kushangaza ilikuwa ni kwamba baada ya ibada Tina aliweza kupewa zawadi nyingi sana na bahasha nyingi. Bahasha hizo zilikuwa na fedha nyingi nyingi sana ambazo hata angeweza kufanya kazi siku ya Jumamosi asingeweza kupata zile fedha. Tina alilia na kupiga magoti na kumwomba Mungu. Asante Mungu, kwani kupata fedha hizi haikuwa rahisi pasipo kuifanyia kazi. Tina aliweza kumshukuru Mungu na aliweza kurejea nyumbani kwake Timor Mashariki. Sadaka yako ya Sabato ya 13 miaka 6 iliyopita iliweza kujenga shule katika nchi ya Timor Mashariki na watoto watatu wa Tina wanasoma pale. Na sadaka ya sehemu yako ya 13 robo hii itasaidia ujenzi wa bweni katika nchi ya Timor Mashariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Karibu sana kwa ajili ya kupokea mibaraka mbalimbali kupitia program za shule ya Sabato Sabato ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, vile vile na wanaoendelea kufuatilia vipindi hivi kupitia mitandao ya kijamii, ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kubarikiwa kupitia programu hizi za shule ya Sabato. Hivi sasa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha programu za shule ya Sabato na tunakwenda kupatiwa ombi maalum la kufunga programu hizi na dada Rosie Salim, na mara tu baada ya ombi hilo tutakwenda kupatiwa wimbo wa mbaraka wa pekee, ikiwa ni wimbo wa matumaini, wewe uliyechoka wahitaji msaada. Mimi ni Clifford Gomera, Mungu akubariki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba tuishie pale pa juu mbinguni, sasa na wakati tunakuja mbele zako. Asante Baba, umetuongoza kuanzia tulipoanza vipindi vyetu hivi. Tunaomba uendelee kutujaza Roho Mtakatifu. Pia Baba, tunaomba tunapoendelea na vipindi vingine uweze kukaa pamoja nasi katika jina lako. Amen.
Wewe uliyechoka sana, wahitaji msaada, ya nini kuwa na mashaka moyoni mwako? Wewe uliyechoka sana, wahitaji msaada, ya nini kuwa na mashaka moyoni mwako? Ni Yesu, ni Yesu Bwana wetu, Bwana wetu, nira yake laini, damu inaondoa mizigo yote. Ni Yesu, ni Yesu Bwana wetu, Bwana wetu, nira yake laini, damu inaondoa mizigo yote. Ondoa hofu moyoni mwako, uzikumbuke ahadi. Tuutafute ufalme wake, atakamilisha. Ondoa hofu moyoni mwako, uzikumbuke ahadi. Tuutafute ufalme wake, atakamilisha. Ni Yesu, ni Yesu Bwana wetu, Bwana wetu, nira yake laini, damu inaondoa mizigo yote. Ni Yesu, ni Yesu Bwana wetu, Bwana wetu, nira yake laini, damu inaondoa mizigo yote. Ni Yesu, ni Yesu Bwana wetu, Bwana wetu, nira yake laini, damu inaondoa mizigo yote. Damu inaondoa mizigo yote. Damu inaondoa mizigo